Ni Godi Yanga pamoja na Kevo Lastborn wa Young Africans. Huyu hapo ni wa mashabiki na wanachama Young Africans, tayari wamewasili hapa airport katika uwanja wa ndege wa kimataifa, safari moja kwa moja kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wao dhidi ya JS Kabylie. Safari imeiva, imeiva moto kweli kweli. Godi Yanga, hii safari ya Algeria kweli hiyo?
Sogezee pale mapokezi pale kaka.
Inatangulizwa ndani kwanza.
Mabegi yanatangulizwa pale pale kwenye kupokea. Eh bana vipi? Tusogeze pale kaka atatusogezea.
Haya anatangulia eh?
Tunawahi, tunawahi. Kwani mna maswali mengi sana?
Ndege yenu ya saa ngapi kwani?
Saa 9:30.
Saa 9:30. Hamjachelewa kweli?
Hatujachelewa.
Wewe ndio mtachelewa.
Nyinyi ndio mtucheleweshe, tuna haraka. Kwani rais kashapita?
Safari ni Algeria moja kwa moja hii.
Safari ni Algeria. Algeria ni mbali, lakini safari yetu pia ina masaa mengi. Lakini pia tunakuja kuwaunga mkono wachezaji wetu. Unajua shughuli walioifanya ndani ya Amaan Complex pale Guantanamo Bay ilikuwa shughuli kubwa. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatupaswi kubaki lele mama, lazima tuonyeshe namna gani shughuli zinaenda kufanyika. Kwa hiyo shughuli ya kwetu na sio leo tu. Hii mpaka Misri. Tukitoka Algeria tunarudi hapa Guantanamo tunaenda Misri. Au unasema
Misri lazima kaka. Kwenye piramidi tena kaka.
Nini kimewapa morali Yanga na Kevo?
Eh?
Nini kimewapa morali?
Kwanza sio nini kimetupa morali? Pesa. Ukiwa una hela una amani. Yaani ukiwa una hela unaamua sana.
Unaamua tu.
Wewe sasa hizi unaona tunaondoka, lakini mimi najua kuna watu watasema machao wamesafirishwa. Kaka, kama tiketi umelipiwa kaka na uongozi.
Wewe. Nauza mikate mimi.
Mimi kwangu nimekata peke yangu.
Shekhe, nauza mikate. Asubuhi mimi Mavala kanipitia kanikuta naenda nakimbizana na mikate, nimemalizana na mikate sasa hizi ndio nakimbia zangu naenda Algeria. Takutana tu.
Mngewasubiri tu watani
Wao ni kamkumbe labda hapa. Mimi ndio maana jana tumeongea na rais na mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF. Ikiwezekana kwenye mashindano ya CAF tuombe barua ya kuhamishwa kundi. Sisi twende kwenye kundi la Simba, Simba waje kwenye kundi letu.
Na wao wanataka hivyo.
Wanauweza nafasi hizo labda za kazi zilizoachwa wazi.
Akikosa hizo nafasi, akikosa Dube nongo, akikosa wao
Na wasemi akikosa Dube safi, lakini wakikosa wengine we Mpanzu ujue huu ni mwendelezo wa kukosa nafasi, unalijua hilo?
Kwamba Mpanzu ni mchezaji wa kawaida.
Nenda karudie mechi ya JKT Tanzania, karudie mechi na Yanga, mechi ya finali.
Mechi ya finali ile.
We kaangalie Mpanzu kukosa ni zaidi ya Dube, lakini mjadala ni wa Dube sio wa Mpanzu. Sasa mtujiulize Kevo, kati ya Angola na Morocco ligi ipi kubwa Afrika? Angola na Morocco.
Morocco.
Morocco ni ligi kubwa. Kwa sisi tunacheza naye katokea Morocco. Mwarabu wa pili aliyokuwepo ni Mwarabu wa Misri. Haya, kati ya Misri na Tunisia ligi gani kubwa hapo? Egypt. Haya, tunacheza na bingwa hapo muda wote wa CAF Champions League. Haya, twende timu ya tatu, sisi tunaye JS Kabylie.
Algeria hiyo.
JS Kabylie na wale Medeama wa Ghana. Ipi hapo? Unaona JS Kabylie
Stade Malien,
Stade Malien, sio Stade Malien. Mali. Haya, hem niambie hapo Mali na ligi ya Algeria ipi ligi kubwa Afrika? Kwani mna maswali mengi sana?
Ndege yenu ya saa ngapi kwani?
Saa 9:30.
Saa 9:30. Hamjachelewa kweli?
Hatujachelewa. Wewe ndio mtucheleweshe, tuna haraka. Kwani rais kashapita?
Safari ni Algeria moja kwa moja hii.
Safari ni Algeria. Algeria ni mbali, lakini safari yetu pia ina masaa mengi. Lakini pia tunakuja kuwaunga mkono wachezaji wetu. Unajua shughuli walioifanya ndani ya Amaan Complex pale Guantanamo Bay ilikuwa ni shughuli kubwa. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatupaswi kubaki lele mama, lazima tuonyeshe namna gani shughuli zinaenda kufanyika. Kwa hiyo shughuli ya kwetu na sio leo tu. Hii mpaka Misri. Tukitoka Algeria tunarudi hapa Guantanamo tunaenda Misri. Au unasema
Misri lazima kaka. Kwenye piramidi tena kaka.
Nini kimewapa morali Yanga na Kevo? Nini kimewapa
Kwanza sio nini kimetupa morali? Pesa. Ukiwa una hela una amani.
Unaamua.
Yaani ukiwa una hela unaamua sana. Wewe sasa hizi unaona tunaondoka, lakini mimi najua kuna watu watasema machao wamesafirishwa. Kaka, kama tiketi umelipiwa kaka na uongozi.
Wewe. Nauza mikate mimi.
Mimi kwangu nimekata peke yangu.
Shekhe, Asubuhi mimi Mavala kanipitia kanikuta naenda nakimbizana na mikate, nimemalizana na mikate sasa hizi ndio nakimbia zangu naenda Algeria.
sijui ya godi.
Takutana tu.
Mngewasubiri tu watani muongozane.
Takutana Ethiopia.
Mngewasubiri tu mpande ndege moja, Godi Yanga na Kevo.
Betha. Ngoja kwanza niseme ya moyoni.
Sema.
Moja kati ya vitu vinavyonikwaza zaidi duniani Ni kuwaona watani zetu Simba wakiwa na mashabiki wa hovyo kuwahi kutokea ulimwenguni.
Hovyo.
Hovyo kuwahi kutokea ulimwenguni. Mashabiki ambao viongozi wanaamini mashabiki hawa sisi tunawamudu kamkumbe kamkumbe.
Kamkumbe.
Ndio maana wanaweza wakafanya kila jambo wanaloweza kulifanya. Jana amechezesha timu haina striker fresh tu.
Ndio falsafa ya mwalimu Godi.
Falsafa Guardiola, wewe una mpanzu.
Haukusikia hoja za mwalimu?
Hoja za mwalimu anakwambia eti wale mabeki wakati wakali, kwa hiyo wanaweza kumkaba, wataweza kumkaba striker wao nani?
Mabeki wakati wakali. Striker halisi kwa maana Soa.
Soa. Bora kwa aanze Budo. Budo kafunga lini goli? Mara yako ya mwisho kuona striker mforce ya hivyo. Lini kafunga goli? Kila mfumo una quality ya wachezaji. Sio kila mfumo unaweza ukachezesha hivi. Unajua ile 3-5-5-2 ile uwezo ukaichezesha kama mabeki wakati una watu wenye akili timamu. Una mabeki wako kama Mkumbe, sio Lushaina, sio nini?
Au kiungo tanki la kata West. Alafu unacheza vipi na mfumo?
Kiungo unawezaje?